Inakuwaje mazee, kama uko fresh inapendeza sana. Mimi si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu na nitapendezwa sana kama naona kuwa uko fresh, utakuwa umetisha sana maana unanisoma kabisa hivyo yani. Hii ni Zabuja TV kutoka mkoani Rumonge na mimi nikiwa kaa Peace Boy aka Sambaza Upendo right now. Hivyo yani, kama nilivyokuambia pale mwanzo, zile race ndo kwanza zinaanza na leo nakimbizana na nani utakuja kumjua. Kwanza kabisa nikukumbushe, fanya subscribe na ku comment kwenye akaunti yetu ili uwe wa kwanza kila siku kupata habari zetu. Hivyo yani, kama nilivyokuambia, race ni mbio za Peace Boy akikimbizana na artist wa leo. Nakuletea artist gani mwanangu? Oya, ni Fabby Tozzy mzee baba. Hivyo yani, kuna mengi sana tunahitaji kutoka kwake, au sio bana? Yani na maswali mengi sana ya kuweza kumdadis naye aweze kujibu kile kinachoendelea kusikana na game lake la music. Hivyo yani, utakuwa umetisha sana mwanangu. Hivyo yani, kuona mwanangu, mambo sio ya kawaida yani.
Ya, asante.
Ebane, tumekuanguka sehemu zako za kazi yani. Mimi nilikuwa najua Fabby Tozzy ni tozi tu la mtaa, afanyage hata kazi yani zaidi ya kuimba.
Haiwezi kueleweka hiyo.
Au sio yani? Kumbe Fabby Tozzy ni nani?
Fabby Tozzy anapiga kazi, ni unlocker haka. Ya, siwezi ngafanya kazi ya mziki peke yake, nitaishije tena?
Ya, nimeona hapo, nimesoma hapo nje kumeandikwa reparatoire de telephone. Maana yake ni fundi simu.
Ya, natengeneza simu pia.
Okay, na mimi na simu yangu kibovu bovu, vipi utaishughulikia mwanangu?
Tunaishi nayo hiyo, hamna noma.
Utanichaji ngapi?
Kawaida tu mpaka tujue.
Mwanangu, mimi nimekuona hapa mteja alitoka tu mara moja umegusa bei mbaya, yani umemchaji. Sijui mimi itakuwaje.
Ya, mi fundi mkubwa mtaa huyo anajua.
Bana. Oya, kwa Fabby Tozzy sijui kama nitaweza bei, yeye ni fundi mkubwa sana isee. Kama mimi simu yangu ina tatizo ya sehemu ya kuchaji. Hapo inakuwa ni bei gani?
Hizo ni kazi ndogo ndogo, nahisi utakutana na watu, kuna watu wangu hapo watafanya. Kwa hiyo mi ni fundi mkuu.
Bana, sasa fundi mkuu wote anifanyia kazi. Ili wewe unifanyie kazi, ni kazi ya namna gani? Natakiwa nilete simu iko na tatizo gani? Ili Fabby Tozzy aitumike simu yangu.
Mi huwa ninafanya zile kazi zilizoshindikana baba.
Kama kazi zipi zilizoshindikana kwenye simu?
Ya, kuna kazi zile ambazo zimeshindikana, ushatembea, ushachoka, ushaheva kabisa yani. Kwa hiyo welcome the Fabby Tozzy house.
Kwa hiyo nataka kuniambia zile simu mtu ambaye ame give up asema hii simu haitorudi tena kutumika, akileta kwa Fabby Tozzy anairekebisha na arudi kufanya kazi kama kawaida. Ndio hivyo.
Hizo ndo naishi nazo kabisa.
Oya Fabby Tozzy umetisha sana. Okay mwanangu, Fabby Tozzy mwanangu ni artist. Tunaenda kwenye masuala yake ya music. Hapa juzi kati Fabby Tozzy bana alikuwa anatakiwa aachie video, lakini alitupa ahadi ya tarehe 15.
Na saba leo tuko na
Sijui ilikuwaje mpaka sasa hatujaona video kwenye mtandao. Nimefanya haraka kuuliza hivyo, lakini ina maana mashabiki kwa mtaa yani kama vile umewakwaza kiasi fulani, so wanahitaji maoni kutoka kwako au mwangaza, au sio, uweze kuwatuliza jazba na munkari. Imekuwaje? Umefeli wapi mwana?
Kwanza kabisa watu wangu niwaambie na waamini sana, alafu pia na wao najua wananiamini sana. So mbali na hapo huwa tuna mapenzi na watu wangu, yani Fabby Tozzy na watu wake. Kwa hiyo ile team Fabby Tozzy damu wanaelewa. Kwa hiyo nina kazi nyingi za kuwapa, nina vitu vingi vya kuwapa kwa ajili ya kuwafurahisha, kuwanufaisha. Maybe hii kazi ipo njiani inafanyika, lakini ni vizuri sana kama unataka kumuua ndege, andaa mazingira kwanza. Kwa hiyo usiende na muda sana. Najua walikuwa na hamu sana ya kupata hiyo kazi, walikuwa na shida nayo sana, kwa sababu ukizingatia nimefanya kitu kikubwa zaidi, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo hayajaenda sawa hapa katikati, ndio maana hatujaweza kufanya hivyo.
Niliona director Pops ndo ambaye ulifanya naye kazi.
Anaweza akawa ni sababu mojawapo kuchangia kufelisha kazi kutowahi kutoka kwa muda maalum.
Mi nadhani sio hivyo. Watu ambao wanaweza kuwa wamechangia kusababisha kazi ichelewe kiasi hiki ni watu nyeti sana, sitopenda kuwataja.
Okay, Fabby Tozzy, video yako au nyimbo yako Nani Soni ni nyimbo ambayo ilikuwa inatarajiwa kujua video kali sana mkoani Rumonge, sawa, na ingetisha sana na fans au mashabiki walikuwa wanaisubiri kwa hamu kubwa sana kutokana na ile attention ambayo uliwapa kuwa tarehe 15 za mwezi huu hapa wa kwanza lazima wapokee hiyo video. Umeshasikia? Kwa hiyo bado kwa nini unawaficha, unashindwa kuwaweka uwazi mafansi wako? Yaani kama vile hawajakuelewa, yani kama kuna kitu fulani kinawakereketa. Kwa nini Fabby Tozzy ameluzi wapi? Ni wanani wanamfelisha michongo Fabby Tozzy?
Kitu ambacho naweza nikawapa ni kwamba ninafanya kazi na madirector tofauti sasa hivi hapa nchini. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tuelewe kwamba unapofanya kazi na director, director pia anakuwa na kazi zingine nyingi pia. Kwa hiyo pia ni mojawapo kati ya vitu vinaweza vikasababisha video kuchelewa kwa namna moja au nyingine. Na kwa hii kazi hii ambayo niliwaahidi watu wangu, so niliwaambia kwamba tarehe 15 mwezi wa kwanza nitaachia video ya Nani Soni. Ni nyimbo kubwa, ila kwa fikira zangu za haraka haraka kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa vimesababisha nisiwezi kuachia hiyo video kwa haraka kiasi hicho, japokuwa nilikuwa nimeahidi watu. Ila kitu ambacho ningetaka niwaambie mashabiki zangu ni kwamba bana, nimekuja kugundua kuwa kazi ya mziki ni ngumu sana na ina changamoto sana. Yaani nikisema ina changamoto sana, sijui kama mtanielewa, lakini mnielewe tu. Kazi ya mziki ni ngumu sana. Nakumbuka zamani nilikuwa nikiwaona baadhi ya wasanii ambao walinitangulia wanafanya kazi zao vizuri, wanafanya, lakini mpaka ukimuona msanii ameachia nyimbo, akafanya video akaweka, haijalishi ni mbovu, haijalishi ni video mbaya wala ni nini, ila kama ukiona msanii amefanyikisha kuweka nyimbo yake YouTube akakupatia link, anakuwa amepitia mambo mengi sana. Acha niwahakikishie hicho kitu kwamba ni kazi ngumu sana, alafu haina malipo sana kama mnavyowaza. Tunafanya ili kutengeneza jina, kuwafurahisha watu wetu, kuwa nao happy, kuwasaulisha matatizo, ila kazi hii ni ngumu sana. Kwa hiyo inahitaji msanii kujitoa.
Kwa hiyo nataka kuniambia Fabby Tozzy hauna wa sponsor au manager ambaye anayekusaidia kukumanagement ili kazi yako ya mziki iweze kufika mbali na uweze kutusua? Maana tunaona kuna wasanii wanapata maisha kupitia music. Wewe ni aje hapo?
Kuna wasanii wanapata maisha kupitia music, lakini wameanza zamani, wana muda sana. Na yule ambaye amefanyikiwa kutusua sasa hivi ni kwamba kuna mtu ambaye yuko nyuma yake wa kumsaidia. Mimi ni msanii ambaye ninajitegemea, sina boss, sina sponsors, sina management. Kwa hiyo najitegemea kiufupi. Kwa hiyo nazichanga, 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 2000, 3000 zifike mpaka hela za kuingia studio ndo natoa nyimbo. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana.
Da, pole sana mzee baba, yote tulikuwa tuyajui kutoka kwako, lakini kwa na imani kwa sasa mashabiki zako wameweza kufahamu siri ambazo zilikuwa ziko nyuma ya pazia hivyo yani. Niwakumbushe tu washabiki, ni Zabuja TV, tunaendelea, mbio zinaendelea za kujua yale artisti ambayo wanapambana nayo, au sio bana? Hivyo yani. Kitu kingine niniambia utofauti wa uzito wa hii nyimbo Nani Soni na zile ambazo mbili uliweza kuziachia, Anaigiza pamoja na Haipo. Ni nyimbo ambazo ulitoa attention na zikapanda kwa muda maalum vile vile, lakini kwenye Nani Soni ikawa kama vile imestaki.
Uzito hapo ni aje kwanza hapo? Sijapaelewa vizuri hapo.
Ukitaka kuwa mtu mkubwa inabidi uwe unawaza kufanya vitu vikubwa pia. Kama utakuwa ni mtu wa kuwaza kila siku 2000, basi maisha yako utakuwaga ni kwenye 2000 na 1000. Ila kama ukitaka kuwa mtu mkubwa inabidi uwaze kwenye laki au milioni. Kwa nilichotaka kukifanya sasa hivi ni kubadilisha mwenendo wa mziki wangu. Nilipata message nyingi sana DM. Mashabiki zangu wengi wanahitaji nyimbo za kucheza, wanahitaji mzuka. Nimekuwa ni mtu wa kuimba nyimbo za huzuni sana, kama mtu ambaye nimetengwa sana kwenye mapenzi, na zimewafika wengi. Lakini nimepata message nyingi zikisema kwamba wanahitaji kucheza, wanahitaji mzuka. Sasa hivi hawahitaji kulia, hii ni 2022. So nikawaza itakuwa vizuri kwamba nikiwafanyia kitu ambacho kitakuwa ni kipya sana kwenye mkoa wangu wa Rumonge, ukizingatia mimi ni msanii ninayetegemewa sana. Ya, mimi ni nyota ambaye ninayetegemewa sana mkoani Rumonge kwa sasa hivi. Kwa sihitaji kuwaangusha watu wangu.
Okay, aha, umesema mafansi wako walihitaji zile nyimbo za kupari za kujirusha. Nataka utupe mistari ya kapela ambayo ipo kwenye Nani Soni, tuone gisi watu walikuwa wanatakiwa kujirusha namna gani vipi. Najua ni nyimbo ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, maana kuna baadhi ya vipande tuliweza kuviona tukasema na hii video ni kali sana. Tupatie kwanza kapela kidogo, yani watu wapate kuenjoy, au sio bana? Huyu ni Fabby Tozzy.
Bani, kitu labda nitakifanya hapo sio kuwapa kapela, nitapenda niwaambie mashabiki zangu kuwaongezea zile attentions ya nyimbo yenyewe. Ni kwamba nyimbo ya Nani Soni nimeongelea kitu. Kuna wakati huwa unaweza ukamfuata mwanamke, ukamtongoza mwanamke alafu akakukataa. So akikukataa anakuwa na maana kwamba ana mtu wake yuko naye au ana mtu ambaye anamsubiria, baadaye atakuwa ndo mtu wake. Alafu mwisho wa siku ule mwanamke anazeekea kwao sasa. Kwa inakuwa kama vile unakutana naye mara kwa mara, amezeeka sasa. Kwa hiyo hana hata wewe haufikiria hata tena kumtongoza kwa sababu ashazeeka. Kuna zile shida pia tunakutana nazo ni kama changamoto. Unaweza ukamwita mpenzi wako out, alafu akaja na rafiki zake 9. So unaweza ukatoka out na rafiki yako ukamuuzia pombe sana, ukamuuzia pombe, lakini mwisho wa siku akwambia anataka na vyakula, kwani umekuwa mzazi wake? Hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo unakuwa nani soni, hauna haya.
Turudie kwenye masuala ya video Nani Soni. Kuna fununu mtaani zinasemekana kuwa haujalipa pesa wewe, bali kuna mamilo fulani nini kakufanyia promo ili video iweze kufanya nini kufanyika kwa director Pops.
Kwanza nifurahishwe na swali lako kwa sababu hebu rudia tena, umesemaje?
Kuna fununu mtaani wanadai kuwa Fabby Tozzy hana hela ya kufanya video kama ile ya gharama, bali kuna mamilo fulani sawa ndo kaongea na director Pops kumfanyia kama promo Fabby Tozzy, na afu huyo mamilo inasemekana unatoka naye.
Na milo gani hiyo?
Unajua wewe,
Sijui hiyo story.
tuambie vizuri.
Sijui hiyo story.
Hiyo unajua mwanangu, wewe tuambie tu, kwa muwazi. Sasa watu hizo habari wamezitoa wapi?
Waulize sasa. Kwa hiyo kwa nini usichukue kamera ukawaulize watu?
Inaonekana kuna wanao wa karibu wanong'ozea na wao wakasambaza kwa mtaa. Tuambie vizuri mwanangu.
Hiyo story sifahamu, labda uchukue kamera na mic wafuate au wana waulize.
Fabby Tozzy. Oya, watu wanakuona mwanangu, tuchane mwanangu. Fabby Tozzy ni handsome boy mwanangu. Unaona anavyotisha? Mpaka wamamilo wake za watu nini wanamfili vibaya. Nakwambia hawezi akawataja. Si unaona anacheka? Oya, hizi habari za kweli mwanangu. Ukiona mtu anacheka manake neno limemfika.
Yaani, kitu ambacho nataka nikufahamishe ni kwamba Fabby Tozzy ni msanii anayejitegemea.
Yaani mimi ni mtu ambaye nabebwa sana na mashabiki zangu. Mashabiki zangu wanipenda sana.
Fabby Tozzy anaogopa kumwaga maharagi, kaogopa kutoa kapela, kaogopa kufunguka kusikana na huyo demu. Jamani, nyie mnamuelewa huyu msanii wenu? Mimi sijamuelewa.
Kila msanii anakuwa, kila mtu, sio kila msanii, kila mtu anakuwa na private life. Nasema yale maisha yako ya ndani. Kwa wewe kuna vitu ambavyo unaishi navyo mwenyewe, huwezi kumwambia mtu, huwezi kumwambia rafiki yako, huwezi kumwambia mtu yote. Hayo ni maisha yako. Kwa acha niwaambie, tunza siri zako, kwa sababu kuna vitu, kuna watu hapa wanachonganisha jamani. Ii gosh, hata wewe ni mchonganishi kwanza.
Oya, mimi ni Zabuja TV, niko nafanya kazi yangu. Hii ni race, niliwaambia hii ni mbio, na hizi mbio haziishii hapa, au sio bana? Zimeanza kwa Fabby Tozzy na kuna wengine kibao tutawafikia, au sio bana? Hivyo yani. Neno la mwisho kwa mashabiki zako mwanangu.
Neno la mwisho kwa mashabiki zangu ni kwamba kama mlikuwa mjui, Rumonge kuna kitu kinaitwa fitna. Rumonge kuna kitu kinaitwa chuki. Rumonge kuna bifu za chini kwa chini. Rumonge kuna watu wana maroho mabaya. Rumonge kuna watu hawapendi kuwaona wenzao wanafanya Rumonge. Ila niwakumbushe kitu cha mwisho, mkikumbuke ni kwamba Rumonge ni wachawi.
Eh bana, hayo ndio maneno ya Fabby Tozzy ya mwisho. Maneno mabaya sana, sio mazuri. Unachafua mji wako mwanangu uliozaliwa emo.
Ukweli unasemwa. Kama wanavyokuambia kwamba mbinguni sijui kuna raha, mbinguni kuna mito ya maziwa, mbinguni kuna nini, kuna nini. Hizo ni sifa za mbinguni.